Hii ni Washington Bureau. Jina langu ni Sunday Shomari, na tuanze na huko Afrika Kusini ambapo vijana wa nchi hiyo hivi sasa wanasubiri kwa hamu ujio mwingine wa rais wa Marekani wa zamani Barack Obama ambaye anatarajiwa kufanya ziara nchini humo mwezi ujao. Vijana hao wanategemea kuona mambo mengi ukizingatia kwamba Rais Obama alikuwa maarufu sana miongoni mwa vijana barani Afrika. Basi hivi sasa wanasubiri kwa hamu ujio wake mwingine tena mwezi ujao. Tuungane na mwenzangu Hadija Riami aliyefuatilia taarifa hiyo.
Miaka 5 iliyopita Rais Barack Obama alifika nchini Afrika Kusini na ujumbe wa matumaini na uwezeshaji vijana, akizindua mpango wa viongozi vijana ili kuendeleza kizazi kijacho cha wajasiriamali wa Kiafrika, wanaharakati na viongozi. Mwezi ujao anarejea kwenye taifa hilo kuendeleza kazi yake na kwa ajili ya kumbukumbu ya Nelson Mandela ambaye angekuwa na umri wa miaka 100 hivi leo. Wakisaidiwa na Mandela Fellowship Foundation, viongozi vijana walikutana mjini Johannesburg kwa warsha ya siku mbili. Wameiambia VOA kwamba wengi waliohudhuria hapa, Obama ni zaidi ya rais wa zamani.
I think Obama is
Nadhani Obama ni mwezeshaji vijana. Namwona kama mtu ambaye kwa kweli ametupa sisi vijana jukwaa la kujielezea wenyewe.
Well, these fellows today were part of the Mandela Fellowship class 2017.
Kwa kweli vijana hawa leo walikuwa sehemu ya Mandela Washington Fellowship mwaka wa 2017.
This is the first continental conference we've had follow up to their experience.
Huu ni mkutano wa kwanza wa kimataifa ambao tunafuatilia kuona ujuzi walioupata.
So we're bringing 400 of them together to have a series to meet each other again after their experience last year, and have a series of panels about what.
Tunawaleta pamoja watu 400 ili wakutane tena baada ya mwaka jana na kuwa na mlolongo wa majopo na majadiliano ya nini kinachofuata.
Kwa wengi nchini Afrika Kusini, hiba ya Obama ya matumaini na uwezeshaji bado inaendelea kutajika.
Asante sana Hadija Riami. Na sasa basi, hebu tuelekee hapa jiji kuu la Marekani, Washington DC, ambapo katika makumbusho ya sanaa ya kitaifa ya Marekani tunaungana na robot anayezungumza lugha ya Kiswahili. Robot huyu anakaribisha wageni kwenye maonyesho ya sanaa ya Kiswahili. Na tuungane na mwenzangu Mkamiti Kibayasi ambaye ana taarifa kamili kuhusu maonyesho haya.
Pepper the Robot ni mfanyakazi mpya katika makumbusho ya taifa ya Smithsonian ya sanaa za Kiafrika. Anaungana na wazungumzaji lugha ya Kiswahili wapatao milioni 100 hadi 160 duniani kote.
Mia, let's try saying the first word in Swahili on the list together. Can you say jambo on the count of three? Ready? 1, 2, 3.
Jambo.
Jambo. Great job.
Nje ya jengo la Smithsonian, Peppers wamechukua majukumu mengi katika ujuzi wa kuzungumza lugha mbalimbali kwenye maduka ya vyakula, mahospitali na sehemu za ibada. Pepper alijifunza kuzungumza Kiswahili kutoka kwa mzungumzaji ambaye lugha yake ya asili ni Kiingereza, ni Michelle Edwards ambaye ni mwandishi wake, akisaidiwa na wazungumzaji wa Kiswahili fasaha na SoftBank. Pepper sio tu anazungumza Kiswahili, lakini pia anaweza kupata hisia na ni mtu wa kipekee.
I say programming Pepper to speak words in Swahili is almost like teaching.
Ninaweza kusema kwamba kumwandaa Pepper kuzungumza maneno ya Kiswahili ni kama kumfundisha mtoto lugha mpya kwa mara ya kwanza. Mara nyingi unaweza kutype neno, lakini Pepper anaweza kukosea kulitamka. Mara nyingi tabu ya Pepper ni kumwandikia tena ili aweze kutamka baadhi ya maneno. Anafanya hivyo si kwa lugha ya Kiswahili lakini pia lugha ya Kiingereza.
Maonyesho yaliyopo wakati huu kwenye makumbusho ya taifa ya sanaa za Kiafrika, World on the Horizon, sanaa za Kiswahili kutoka kote katika eneo la Bahari ya Hindi. Ukusanyaji wa sanaa kwa ajili ya makumbusho unatokana na ukweli kwamba dunia ya Waswahili siku zote inaingiliana na dunia pana zaidi.
The exhibition ranges rather widely. I mean, we have objects that go all the way.
Maonyesho yamepanuka. Tuna sanaa kutoka Kongo hadi India, lakini kiini cha maonyesho haya kimeanzia na sanaa kutoka Somalia, Kenya na Tanzania. Tunajivunia kuonyesha sanaa 25 ambazo tumepewa kama mkopo kutoka kwa makumbusho ya taifa ya Kenya.
Baadhi ya sanaa tulizokopeshwa kutoka makumbusho ya taifa ya Kenya na makumbusho ya Beit al-Zubair nchini Oman yanaonyesha utamaduni tajiri ambao ulipanuka kutokana na ushawishi wa biashara kwenye eneo la pwani, kuanzia Zanzibar kupitia Bahari ya Hindi. Historia hii bado ina mchango mkubwa katika eneo hivi leo. Na Pepper pole pole Anaondoa vikwazo vya lugha katika eneo hili ambalo hatimaye linaanza kutambulika.
Shukran sana Mkamiti Kibayasi, na kufikia hapo ndio tunakamilisha Washington Bureau kwa wiki hii. Jina langu ni Sunday Shomari, usikose kuonana nami wiki ijayo.